We are back. Manchester United is back from international break. FIFA World Cup winners kidogo pale.
Wanateleza teleza.
Nasema FIFA World Cup winners.
Club.
Manze naona leo kuna watu wako wana miss in action. Manze, bro, a lot has happened over that past weekend.
The Blues.
Si ndio?
Bana.
Manze.
Intro inakaa kuwa ndefu leo juu manze Tottenham again wamepata point moja pale from the defending champions.
Liverpool.
Last minute winning.
Wacha kuwaita defending champion.
Wolves wameacha kustruggle. And there's so much we have to talk about.
Hey man.
There's so much to unpack. Tuko hapa, we're here, we're ready. Si ndio mko fiti?
Bana, tuko fiti mbaya man.
Tuko fiti kabisa.
Tufanye hiyo intro, tuanze huko mwisho.
Jo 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 hapo hivyo.
Glory, glory. Man United.
And as per usual, your number one Liverpool fan, Jenga hapa, si ndio?
PK, PK, PK.
My guy, hey. Tunaanza at a very low note. Manchester City draw.
Ai.
Manze.
Umeshinda mkisema Pep, Pep this, Pep that. Angalieni.
Finally amedraw.
Naona Arsenal mko 9 points clear.
Ai, si ni wanoma. Nimekuwa nikiwa show tangu sijui lini.
Bro. Like I said,
Tangu last year.
Do you think washachukua hawa jamaa?
it's looking grim, man. At this point we
At some point mnatuconvince kidogo tu hivi.
Tunatel hizi sio sisi. Sisi nakwambia unaona cheki games zenye zinarudi next month. Zote tukiweza chukua hizo points.
Ni walkover.
Ai, ni hivyo.
mi nasema wazi, Arsenali wakishabeba hii kitu tunaenda kwa court, hii kitu ikuwe nullified. Because
Ai.
Tafuta Maraga.
yeah, hii kitu itakuwa rigged, man.
Tafuta Maraga.
Ai.
Aya, Maraga lazima atafutwe. Juu ni mambo gani? Bro, 9 points clear.
Bana jo.
As much as Man City have a game in hand,
Though ni kama ni kila mtu ako na game in hand. Juu nimeona si tumecheza 31 au wengine wamecheza 30.
That is ndo nasema okay, tunaangalia at
So
So msianze kusema sijui Man City nini.
title race. Ndo nasema aje bro, hata ni land leo acha nikupatie flowers zako, my guy.
Ai.
Unacheki? As much as Man City wako na game in hand, they have drawn their last two games, I believe. Ndio tunaona pale Haaland is not scoring. Hebu tupatie hiyo stat.
Ai, Haaland.
When was the last time Haaland scored?
Unaona alicheza
Haaland hii mwaka amefunga.
The last time he scored was in January.
game, unaona game ya wase ya Feb.
Unaona January.
Nah, he scored against us.
Bana, penalty kwanza.
That is the last time he scored, eh? But lakini pia 22 goals, 7 assists so far.
Ilikuwa penalty.
20 akiwa ni ya 29. Na jamaa afungi, na the fact that he ndo top goal scorer is still crazy.
Bana jo, kwa starter kwa pale juu.
Still crazy.
Lakini mi naona Igor Thiago akiendelea tu anamfikia.
19 goals at the moment. Let's talk about Antoine Semenyo, my guy. 15 goals.
Ai.
Bana jo.
Guy, mi unajua mi hata ninashtuka kwa sababu huyu msee ni ameshikilia Man City juu.
Nasema that guy is balling deadly sana.
Pep choice yenye alifanya kuchukua jamaa, alikuwa amecheza, alikuwa amefikiria sana.
I'm telling you, niambieni a better player who has had a better season kuliko Semenyo na Igor Thiago.
Ai, sijaona.
Hii season.
Mi mwenye pia amenishtua ni huyo Ekitike. Uko na 11 goals aje na ulikuja juzi bana.
Yeah, akona 11 goals, my guy, si ndio? Lakini hizi signings za siku hizi, Gyökeres again, tunaona ana score pale.
Kwanza amechangamka.
Gyökeres, oh jamani, yeye tu.
Lakini kuna wakati alikuwa ameflop kidogo hivi, tunaona kama amelalisha, lakini saa hizi anafunga.
Usianze kusema unajua Sesko na nani na Gyökeres walikuwa tu ligi moja, ni venye sasa Gyökeres alianza kufunga mapema.
Lakini sasa ni mnyama by the way.
Hata niliona hadi Sesko siku hizi ana score, man. So
Siku hizi
Bana jo.
bro, strikers wana perform fiti.
ni lazima wa perform bana juu sasa. Si kama nani Gyökeres lazima ascore hizo goals juu
Unaona mnamaliza hii season na points ngapi? Mtafikisha 90?
90 tunaweza fika 89 90 hapo hivyo.
Acha niongeleshe huyu msee. Walikuwa international break. Na so anyways, tuanze na Newcastle walicheza na
Chelsea.
Chelsea. The last day tulikuwa hapa. Naona leo Gadhuru Mr. J ameenda kujificha huko.
Ni kubaya, ni kubaya, kubaya.
Hataki kuonekana. So alisema, nilakumbuka kiglaze mse akasema ati Manchester walipigwa na watu 10 wa Newcastle. And we've seen that Chelsea have struggled again against Newcastle. So Chelsea, bro, tulianza hii season wakisema wao ndo world champions.
Ai.
Thoughts on Chelsea na mali watamalizia na performance yao teke teke.
So thinking yangu kwa Chelsea,
Are they getting Champions League?
yeah, watapata hiyo nafasi, lakini again position 4 inakuwa tricky.
Yenye saizi it's currently being held by Aston Villa.
Yeah, so top 4
Nasema Aston Villa wame lose their last 3 games.
Yeah.
Yeah.
manze, sema wali lose 3-0, 3-1.
They lost against, bro, kwanza mimi mnatharashiwa aje na United 3-1? Yeah?
Mambo pale yanachemka bana.
Pale hivyo.
So
So far nimeona Carrick amewin game sita continuously home.
Oh, yeah.
yeah, the last five games wamecheza, they've won three, lost one, and they have one draw.
Au ni nani?
Au ni hata sisi
United. Ai.
Hiyo inatufanya hivyo tunakuwa Man City
tuko hivyo.
Ai.
wametoka na point 4.
Arsenali, the last five games played, four won, one draw.
So
Mimi na washow amtufikii, yani amfiki ligi yetu bana.
Ndo nasema at this point hata naona ni kama at this point naona ni kama nimeenda, bro.
Lakini kuna nasema kuna venye mnatuconvince ati kuna venye mnaweza chukua ikombe, lakini bado hajaklik kwa akili zetu.
Ai, usijali.
If anything, absolutely hate having kupatia Arsenali flowers zao, but again, another record broken, youngest goal scorer in the Premier League.
Hey. Bana.
The last minute bana.
Kia. Na huyu kijana ni hatari. Unaona vile alikuwa na Max Dowman.
Anaitwa Max nani?
Dowman.
Huyu jamaa alikuwa anakata
Akona miaka ngapi?
Dowman.
16, sijui nimeona 16 years na 73 days, kitu kama hiyo.
16, 16 years and he has scored, and bro, it was a spectacular goal, my guy, yeah?
Bana jo.
Ama defender.
Uliona kitu alifanya, bro, kutoka katikati ya grao, bro?
Alikuwa na
Hii ilikuwa debut yake ama amecheza tena amechezanga tena kwa first team?
aya amechezanga, huyu kijana ni mnoma. So alikuwa kuna day wamecheza mpaka na tunakumbuka Ethan Nwaneri.
Nwaneri kwanza last year alikuwa na cook dead, alikuwa anaingia kama super sub, my guy, pale.
Sa bana anapika.
Na alienda wapi?
And ako loan nini League One ama hii akina kwenye PSG wanakuanga.
Ila liga si alienda huko kwa nani, kwenye nani yako Greenwood masi.
Bas, bana.
Oh.
I think alienda on loan masi. Yeah, it's been
Si unaona kama nini, kama Man U tuliulizia youngster. Waenda kumweka bench, kumharibu yani. Angalia. Yani.
there's a lot, kuna vitu mingi sana, bro, tunafaa tuongelelee kuhusu hiyo kitu, bro.
Lakini sasa unajionea tu mambo vile iko.
Tottenham Hotspurs, before tuanze kuongelelea Liverpool hapo, bro, Spurs continue to struggle. I think between them and 17th position ni 2 points at the moment, if I'm not mistaken.
Wako na like wako na 30.
Sijui kama unaweza niconfirmia hapo.
Wako.
Wako position 16, si ndio?
16.
Wali Richarlison aliwafungia point ya kuwashikilia. Otherwise ingekuwa tu pia ni mbaya.
Bro, finally Richarlison scores a goal that actually matters.
Manze.
Huyu jamaa sijui ama ni kasi ya Tottenham ama ni nini.
Na sijui ama mimi ndo niliona hivyo maana ilikuwa the best goal. So far kwa zimechezwa hiyo week hiyo ni week 30?
Kwa
31, yeah.
31 ilikuwa week 30, big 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 week 30.
Week 30. Yeah.
but Spurs naona wako na 30 points, then wenye wamewafuata Nottingham na 29, alafu na West Ham 29. So hiyo spot
Hiyo
Yeah, Spurs are 16th, bro, na 17th wako, bro, literally there is one point.
1 point difference man. Hiyo ni
Yeah.
na ujue hizo West Ham wanang'ang'ana jo.
So if West Ham continues, like if West Ham actually wins the next game, Spurs wanakuja huko chini, bro.
Wanaenda
Actually, this whole relegation thing as Spurs is looking
But for Wolves washakubali washa nini?
na
yeah, lakini wamekuwa wakicheza fiti, I think,
Wanacheza fiti lakini unless miracle happens ndio watoke hapo.
sijui mimi hata nashangaa. Mimi nashangaa aje.
bro, wamekuwa wakicheza fiti,
Kweli.
bro. Mimi nasema ukifikiria the last game that was played was between Brentford na Wolves.
Yeah.
Mind you, Brentford are also fighting for Champions League spot, ndio?
Yeah.
Yeah.
Because I think at the moment they what, in eight,
Position
7.
wako number
8, ni 7.
Yeah.
7, sindio?
Yeah.
Seventh position, bro. Ukiwin your game, you go up to sixth, sindio?
Mnasema Brighton ama Brentford?
Brentford. Na hivyo ndo wanasema.
Yeah.
Alafu mind you, these are people who are fighting for a Champions League spot.
Bana.
Ukiangalia hizo points between kutoka number 3 kukuza hivyo, hizo points ni karibu sana, zimeshikana hivyo, una get 2 points, 2 points, 3 points difference, nini nini, sindio?
Zimeshikana ni 2 points 2 points hivi.
And then you're beaten by a team like Wolves. Wolves are actually playing well, man.
Lakini
Wolves walitupiga, bro.
ayo waliwanyorosha by the way.
Sijui kutoka this half ianze, the half of this season ianze, bro.
Wamechapa hadi tuliwashika draw. Ilikuwa draw game.
Si though wanacheza fiti, but nashangaa kweli hii imekuwa wapi?
Shit.
Nini hiyo?
Like for the past bana, for the past like unashangaa sasa ndo wanashine.
Hiyo quality. Lakini if I remember correctly, wali change manager at some point. I think hiyo ndo iliwa cost pia. Alafu quality players tuliona Cunha
Yeah.
Waliuza wote.
alienda nini. They had actually nimeona alafu
Kuna mse waliuza wawili ama
Lakini najua
pia nani alienda, Larsen naona alienda ako Newcastle ama ako Tottenham? I think ako Newcastle, kitu kama hiyo.
I think ni Newcastle.
But point is, with managerial change na kuuza players, I think that one took a very big toll. And a very good example of what losing players can do to you is Leicester City.
Leicester City at their peak walikuwa fiti sana, but tuliona some of the best players wakienda, unacheki?
Bana jo. Waliflop kiviu sasa.
Sasa unaona waliflop after. Nasikia saizi hadi wanataka kuwa relegated to National League or something like that.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Yeah, so ni crazy.
Lakini hiyo ni.
Yeah. But mi na feel like if actually Tottenham was to be relegated, inaweza kuwa good for the sport.
Man.
Because the conventional big six, uone si wanasemanga Tottenham is considered as part of the big six, bro.
Mi hata naona watu waondoke huko London huko.
Najua kitu inashangaza na Tottenham, last season pia Man U alikuwa in that position, yani kidogo kidogo hivi, ndio unanielewa.
15th.
Lakini sasa mbona imekuwa ngumu for Tottenham ku maintain ama ku recover?
Kurecover again pia managerial change, walifuta Thomas Frank.
Bana jo.
Last year sasa last season.
Si wamekuwa na change manager juzi?
Tottenham wamekuwa na una nani anaitangwa aje?
Hakuwa na Frank, Postecoglou,
Postecoglou huyo.
Post Kogi.
alafu Frank.
Frank ndo sasa sasa ndo Frank hako.
Wow, Frank ndo wako saizi. Anyway, managerial changes.
Hadi huyo Frank
Amesakiwa, bro.
Sakiwa bana.
ndio maana wako huko chini walai.
Alafu umeona hizi stories za managerial change zina, bro, they like there are two ways this can go, sindio? It's either you get a manager, a new manager, and bro, he turns the whole team around, or you get a new manager and things go sideways, sindio?
Kama venye mulifanya Slot.
Case in point, ngoza ngoza ni land.
Kadhani.
Case in point, Manchester United after sacking Amorim wakaleta Carrick. See how nani has transformed nini. Uliona Nottingham were also facing the same problems as a manager.
Hata Chelsea.
Wali Sean Dyche alisakiwa, alafu uliona venye Nottingham wako what?
Ehe.
They are 18th at the moment.
Bana.
Wako
Hakuna game wameshinda.
Though Tottenham nani Nottingham wamechange.
Nottingham wako 17th.
Wako ndo wako 18 hapo.
Wako 17th, eh.
After Tottenham 17 yani.
Wako 17.
Yeah. So my point is, bro, managerial changes this season.
Ime affect team mingi sana.
Ni mbaya.
Hata Chelsea kutoka lete Liam
Oh, kwanza I'm very happy kwanza this guy has ame mentioned Chelsea.
Mi kwanza ninashangaa sana.
So Chelsea are facing a suspension, a 1 year suspension after walipatikana hizo vitu zote za financial fair play, I believe. Apparently they made payments to the players in secrecy. I think that is between 20, I think 2011 and 2018.
Ai.
No wakapatiwa fine ya 10.7 million euros. So bro, for the next summer transfer window they can't sign no one.
Hawata sign.
Januari
Hawezi uza msee yote, bro, and it's affecting the main team na academy. So yeah.
na hizo nini zao.
Liam has a problem on his hands.
Ai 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 ya.
Imagine ukuwa stuck na Garnacho, eh?
Wa, ni tricky. Alafu na kwa
Unaona waliuza Noni Madueke, bro.
bana jo.
Bana. Though Chelsea adabu yani tangu kitambo tu hawana.
So bro, yeah.
Na pia Slot.
Like,
Unajua jamaa ongelei Slot.
Ai, hadi Slot.
tuko hapo.
Slot ni fraud.
Bro, eh? Best player Liverpool again, another free kick, my guy.
Ai, huyu kijana
Dominic Szoboszlai.
Jamaa ako na power.
Yeah, bro,
Tavunja kipa mkono bana.
anakunja vitu.
niambieni is not the best free kick taker
See.
Currently is the best.
at the moment.
Mi
Na
Acha tu ni support.
after unaona Declan
si Premier League peke yake. Declan who?
mchele.
Huh?
Ati rice.
Alafu sasa Szoboszlai hapo chini.
Hii ni rahisi hivi, bro. Hii ni ile nini? Unaona ile rice fulani unapikanga inatokea kama ugali.
Ai, mi nakushow, hawezi niambia. Though Szoboszlai anapiga
Bro, mi nasema tu in history, si ndio?
Bana,
The player who has the most free kicks in a season was David Beckham. This other guy, I'm forgetting the name.
Lakini Szoboszlai bana.
Akiwa na 5. Currently Dominic Szoboszlai has 4 free kicks. Goal, 4 free kick goals so far in this season. So we'd actually see him break a record. Bro, how many games to play?
Ai.
9, I believe.
9, 9, 8, 8.
8. 8 games to play. Sindio, 8 games to play. Bro, if that guy gets another chance to score another free kick, bro, rekodi imeenda hivyo tena.
Anakunja kitu. Ai.
Na itakuwa tu ati ni Arsenal peke yake wana break records.
Ai.
Na swali lingine, how comes Chelsea this round waliepuka red card?
Bro.
Sidhani mi Kenya niliona.
I feel like wame receive red cards mingi sana.
Si wao ndo wanaongoza na red card.
Hata
Sasa but naona hiyo game kama si walishindwa hiyo game. So I think hawa wase like wanaonanga wakishaanza kushindwa ama waseme wamescore mbele ya wase wengine, unakutanga sasa wanaanzanga kupack basi, wanachezanga venye wanataka ndo wasifungu, inakuwa mingi.
Pressure inakuwa mingi.
Alafu sijui ni aje Hiyo club yote hakuna mtu ako na adabu, man. Juu sasa ai ni mbaya.
Niliona game yao Palmer alikuwa anajaribu kutafutia pena. Of which hakupewa pena.
As per usual, man, tushajua nini.
Goal.
Baridi ni kama iliisha. Baridi ni kama iliisha.
Bana jo.
Penalty bana.
Mazee. Bro, but Unai Emery has really disappointed me. I was actually thinking that ata bounce back na Manchester United.
Na Manchester. Lakini unajua sasa tuko na kama Kasa.
But uliona Ole Watkins kitu alifanya?
Uliona Kasa hapo?
Unacheki, mimi nakushow.
Bro, Watkins, like, unadu.
Though Watkins atoke tu hiyo team juu sasa.
Eh?
Atoke hiyo team.
Because he's a very, like, he's a quality player, bro. He's actually a good player.
Striker kwanza na strike bana.
So I think hadi atakuwa called kwa first team ya nini? Ya England.
Bana. Na nashukuru juu venye nani venye wanacheza huko Aston Villa.
Jamaa ni mbaya. Lakini si uliona nilikuwa chapia, uliona Casemiro alitufungia bao.
Casemiro akona naona amefunga sijui bao 6 za header.
Bro, Kase niliacha bro, ndo nasema unajua kitu ile kitu inanishtua ni season ikianza watu walikuwa wanasema Kase ako washed because of age na nini.
Bana jo.
Alafu bro, kidogo kidogo naona jamaa ameanza kuscore, I'm like,
Uzee nini? Na anafunga maheda tu.
Karibu tumpe sijui ama tumpe
ndo nashangaa.
Nashangaa.
contract nyingine ya mwaka moja, sijui itakuwaje.
Msa amescore score, unaona amenemiwa hadi kwa World Cup team ya Brazil, man.
Aya, hapo sasa mtakuwa mmejisikosea. Si
It's crazy.
Naona kusho sahi.
Saa hizi ni kubaya.
Sahi ndio ile time sasa.
Again pia nashukuru unaona Fernandes.
Mko deadly.
Jamaa assist zake amebakisha, anafaa ku break record ya kina nani? De Bruyne.
Amebakisha nini kama ngapi?
Ine assist ine za bao, a break record ya kina.
Aya, ya, ya. Ay, this time round bana, Carrick
Bro.
Uliona pia Cunha bana jo.
amechange maisha ya watu huku.
Cunha, my guy, Cunha be cooking.
Wa Sesko pia super sub.
Cunha na yeye ni troll bana.
Bro.
Cunha bana, mi kutoka watu funge afanye sijui alifanyanga aje hivi.
Ile dance. Lakini nakwambia the Brazilians have something, man. Bro.
Lakini Brazil wako na players wengine sana wenda wazimu.
Na wamecook Richarlison, Cunha.
Ai.
So yeah, imekuwa crazy.
Kase.
Alafu we saw a draw pale katikati ya the Eagles na Leeds pale.
Ai, ai, ai. Walikuwa na red though.
Leeds walikuwa na red. Bro.
That's the only red.
Nani Calvert, nani ndo huko?
Nani?
Calvert, huu Lewin. Si ako huko Leeds.
Lewin, eh.
Usikie alimiss penalty, man.
Alimiss penalty.
I saw alimiss penalty. Ai, nashangaa bro. Umse umekuwa ndo, I think ndo amekuwa the best players wa player wa nini Leeds. Sahi hiyo mimi nashuku.
Kabisa.
Na kwanza alikuwa kwa FPL yangu.
No, hadi bro, hizi teams fit. Mimi nilikuwa na expect Wilson atafungia Fulham. Hiyo game ya Fulham ilisha, who's this Fulham game? Fulham were playing against West Ham.
Nottingham.
Alafu Fulham kwa position.
Fulham.
Fulham wako kwa table katikati. Hapana, wako namba 11 hapo hivyo.
Sana kutoka namba, I guess kutoka namba 7 to 13. Points zimeachana kidogo kidogo sana.
Moja moja.
Moja moja. Sasa so kuna vile mkilose unaweza shuka vibaya tena sana.
Huoni kama Chelsea, hata tusiongelele timu Chelsea. Chelsea walikuwa Man U, ilikuwa ni Aston Villa, Man U, Chelsea.
Aston Villa second place.
Mani
Sahii Liverpool wako juu ya Chelsea na ni juu ya games mbili tu.
Mimi kwanza huo jamaa, unajua huo jamaa alienda mafichoni.
Nani yo?
Sijaona nduthi hapa nje, sijui alienda wapi.
Jeshi ya nduthi.
Mimi nakushow,
Mazee, naona
Saizi hawana hizo asumbui.
unakumbuka? Tulikuwa tunachapiwa ati venye Chelsea itafanya sijui nini.
mse naona Mr. G ana wave tu, wave white flag pale.
Bana jo.
Bro. Anyway, Mr. G, I really hope you're watching this.
Bana jo.
Ulisema huyu jamaa naona akinyoa. Unajua
Alisema
alisema ati Chelsea kimaliza juu ya Manchester, boys wetu hapa anafaa anyoe.
tukimaliza mbele yao, juu yao. Mimi nafaa na kunyoa. Lakini
Bro, anza kunyoa tu saizi.
angalie tu vile mambo inaenda.
Mapema, mapema, mapema ndo best, man.
Carrick pa.
Tukuzoee mapema mapema.
Tukuzoewa. Alafu ujue kwanza atakuwa hivyo on set 'cause World Cup is coming. Hakuna kuepuka, bro.
Bana jo.
Hiyo lazima.
Na hakuna kulala World Cup.
Mr. G. Hiyo ataona.
Manze, but Sartorius, bro. At this point mi naona ni kama watu wanapigania Europa na Champions League, bro. Na conference at the moment.
Si already champion hata tuhitaji kupigania.
So mnacheza na Leverkusen, lakini that is a story for another day.
Ai.
Mnapatana leo.
Bana jo.
Leo masaa ingine ni kuchimba kuchimbua.
Bro, kuna kitu, as much as we tunaongeanga kuhusu Premier League hapa, there's something else I wanted to touch on. Bro, Premier League teams struggled. Champions League hiyo wiki. No Premier League won. No Premier League team won.
Bana jo.
Yeah.
Tukianza na Chelsea.
Chelsea walisema, oh bro, I
Wow, walikuwa na
Walinyeshewa.
wow.
feel like PSG were coming for blood, man.
Ka
5.
Guy.
Walipigwa ngapi?
ulicheki Kvara venye alifanya.
Kvaratskhelia, my guy.
Mimi hata niliona.
Anakwanga Georgian.
Mi nilishtuka hiyo bao.
Wanachezanga na ule number 2 goalkeeper wetu Marashvili. But my point is, bro, Chelsea are struggling. Chelsea are struggling at the moment.
Hata nyinyi mlitoka draw, si ndio Arsenal?
Si tulitoka draw, lakini
Na Leverkusen, bro, Leverkusen probably have the worst defense, mind you.
though nilikuwa nacheki venye wanacheza.
Niliona Kwanza pale. Kwanza
Mi nilikuwa naona tu nasema hawa wasee wakiongeza ingine, ni hivyo.
Ni hivyo.
bro, na sisi tukachapwa na Galatasaray again,
Ana jo.
Man.
bro.
Mlikuwa kwao ama home?
Alikuwa kwao.
Tulikuwa kwa, lakini hiyo stadi yao huko inakuwa deadly.
Huko pia hiyo stadium ni kama tu
Ni kifo.
It's probably stadi yenye inakuanga na the best atmosphere in Europe, si ndio?
bana.
Lakini wanakuja Anfield, so wacha tuone venye kutakuwa.
Newcastle pia siku hizi Anfield hata ishtui watu.
And your Slot anyway. I'm still calling for Slot to be sacked.
You're walking alone.
Bro, I never walk alone, man.
Siku hizi haishtui.
Hakuna.
Ati umeona Szoboszlai?
Tunaweza, unajua kitambo, unacheki kitambo wase walikuwa wanasikia wanaenda Anfield.
Ni hiyo tu. Unajua umeenda
Bro, hata mimi nilisema the only Emirates natambua ni
Umeenda kifo. Emirates.
ile ndege peke yake. Bro, it's only one that is flying.
Wewe tunasikiza hapa.
Ai, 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 ai.
Otherwise the rest, man. Bro, niambie timu moja ina support yangu na Emirates yenye ina perform fiti.
Arsenali.
Ingine.
Akina AC Milan, but sasa hao akina Benfica, hizo team yani si unacheki.
Real si But uliona wa Mourinho, okay. Nimeona naguzia champion sana. But anyways, bro, the Premier League manze. My guy. At this point, mi naona hii mambo sasa hata nasemaje, si tu focus tu na nini?
Yeah.
Na Champions League sports. Ndio. Ama
Juu umeshaona hii ishaenda na Arsenal.
hata story na kuenda ni mi ni feeling kitu tufai kuwa tunaongelelea hata. Unaona?
Nini hiyo cha nani Manu ni kama wamesha confirm nini sport yao. So
Bro, kuna mse fulani anafanyanga analysis za nini? Za teams zenye zinaweza beba Premier League. So far only 6 teams remain. Mathematically, only 6 teams can win hii nini. Na bro, if we Man City wakilose game ingine, bro, that's it, man, ishaenda.
Ishaenda.
Lakini lakini hii ligi ni competitive vibaya sana.
Bro, mi nasema aje,
Hey.
Juu
there's a game coming up between Arsenal and Man City.
bana jo.
Bro, I feel like whoever wins that game ndio ita decide nani
April.
Mkishinda difference inakuwa kubwa tena sana sasa.
ataenda na nini.
Nilikuwa na cheki, unaona kutoka 2022, hiyo season ya 2021 2022, timu yenye imekuwa ikishinda Premier imekuanga na 28 wins.
Ndio ita decide nani anaenda na title.
Sasa tumebakisha wins hizo 8, na hizo games hata haziwezi fika nini. Tumebakisha game 7, so tukiweza win hizo zote kuna possibility.
Mse, mimi sifurahi again, like I said, I'm not the happiest that Arsenal are doing whatever that they're doing, but my guy.
We're standing on business. Yeah, inawauma lakini
Lakini tunafaa tupatie credit man. Man U by the way. Hapana.
yenye mnakaguza.
Alafu top scorer yenu Jurrien Timber has an injury, bro.
Ai, mi nakwambia Timber ametuokolea hii season.
Probably anachezanga right back.
Lakini
Mi umse nasema
jamaa ni hatari.
Probably the best right back hii season.
aongezwe contract. Umse ni hatari.
Naonanga dule twin wake ana bowling out sana huko League 1.
Mi najali tu kuhusu Timber wetu. Juu sasa Timber, umse kwenye ametutoa. Sasa tungekuwa tunang'ang'ana na nani hapo kwa hiyo shimo?
Unasema huyu jamaa John anaitwa Timber anafaa chape woodwork lakini afanyangi hiyo.
Zo anapiga mahedi, unacheki na venye ni mfupi zo, anapiga mahedi.
Alafu akaangi hiyo jina yake.
Mazee. Timber.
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 Unaonanga amewapostia ka Bible verse.
Timber no, anasemanga ni matimba anakanyaga tu watu, but yeah. Anyways, I think that is all we had today. Sindio? Again, pale kwa comment section, tell us what you thought about that match week, sindio? Who was your best player, sindio? Do you actually think that Arsenal are gonna take the title home this season? Yeah. If not, sijui hata tukujui, bro. At this point tunafaa tuweke polls, man.
Alafu
I'm pretty sure watu wengi wanawataki mbebe.
Ai, hiyo sasa ni shida yao juu sasa.
before ufunge hii kitu bana, ningetaka utuambie what happened to Sunderland. Juu sasa wamedrop kabisa.
Ai, Sunderland.
Sikatai, bro. I'm still of the opinion that
That.
niliona nini wao kwanza I think alicheza hiyo game kweli.
Nani yo?
Roefs.
Nani yo?
Hiyo game yenyewe ilikuwa.
Shaka ama?
Goalkeeper wa Sunderland.
Azi.
All I'm saying is for a team that was Yenye ilikuza Premier League, that was promoted to the Premier League, they've actually had a very good run.
Wamesumbua timu hizi kubwa kubwa sana, wamesumbua.
Wametesa bro, wametesa, wametesa.
But currently wako position 15.
Leeds na nini na Sunderland have been playing fairly well if you ask me. So far so good, man.
Mi nani Wolves ndo wananishtua sana juu. Ai. Though cheki Sunderland ilikuwa imekuwa ikiperform tangu Januari, sijui ni Feb kuna kitu imeendelea hivi, so
Umeenda aje?
Yeah, lakini wame drop to 13th place.
si ndo nasema wamenini.
Lakini considering that wako juu ya Spurs.
Ai, Spurs nayo hata hufai kuihesabu kama team sahi.
Na pia credit juu wako nini?
Bro, Newcastle.
Newcastle nayo. Though nini Newcastle naona hii game next wako na wanacheza na ni Man U ama Chelsea?
Hapana.
So walishacheza na Man U
Walikuwa na Chelsea.
I think ni Chelsea.
ile yenye walipiga Man U ikiwa na mtu 10.
Heta. Heta.
So the next fixture wako na Sunderland na wanacheza home. Again pia another tough fixture, man.
Na wanaweza finya. Hiyo wanaweza piga. Though mi naona wanaweza lemewa.
Ah, Magpies, acha tuone venye kutakuwa.
Wanaweza lemewa.
Tutaona. As far as I know, hii ligi ni competitive and anything can happen.
Anything can happen, man.
Alafu
Arsenal may actually not take the title home.
But what I know, what I'm sure, labda miracle ifanyikie Wolves. Hawezi jitoa hapo.
Ai, hapo hata wakishinda hizo games zenye zimebaki.
Hawezi jitoa hapo.
Bro, the only miracles I believe in is that Arsenal won't take this home. Anyway, fingers crossed, man.
Walai. Ai. Ndoto za mchana.
Anyway, Manchester, bro, naona ati next month wanacheza games.
Cheki. Sisi tuko na games kama 6 hivyo.
Kiza hata mfanye aje, hakuna vile mnaweza fanya nisikie vibaya.
Yaani
Ah, watu wanaenda international break katikati ya season, eh?
Ilikuwa tucheze hivyo. Ilikuwa tucheze hivyo game mbili kwa mwezi na tunafanya tuwashikie Man City.
so hebu acha tuangalie hizo games. Shikeni mi nita hiyo sasa unacheki.
That's our work.
Nilisikia Long alisema hawataki usaidizi, bro.
Mi nakushow aje.
Bro, tumeomba usaidizi sana kwa City na unaona kitu wamefanya.
Unacheki April mko na Leeds, Chelsea na Brentford. Like hizo tu ndio wanacheza. Hizo ni mnaona points ngapi hapo? Na uconsider mchezi games zingine ni hizo tu tatu hiyo mwezi.
Chelsea, bro, Brentford.
Na Leeds.
All I know, ikiwa mbaya tutakuwa na draw moja.
Leeds atasimba.
Ikiwa mbaya
Mina
Draw moja.
mbili.
Siku hizi lose
Lose hapana.
I'm record lose.
Ikiwa mbaya.
hey, Kiburi FC.
Okay. Haina shida, Kiburi FC wameongea.
Si Kiburi FC ni mambo ni vitu vya ziko. Sasa unaona? Now because Liverpool sasa wamedrop. Amliko pale sasa kwa imagine bana.
Huyu jamaa amini ati Liverpool sahi hata
Tuko best kuwaliko.
Bro, mimi nashangaa bro, hakuna nini tunacheza fiti.
ai.
Si Champions, si Premier League. Sio tunataka nini?
Support Tottenham hapo ndio
Carabao sijui tushatolewagwa.
Ai, nyinyi nakwambia
bana jo.
FA ni juu tunachezanga sijui na timu za wapi. But anyways, manze, anyways. Bro, hii team itanipatia heartache, man.
mnakapitia. Ai, usijali.
Lakini Man U got you. In case of anything you can just
Bro, watu wengine wako Vasha, mimi na stress Liverpool.
Mlishinda hii game yenu ya nini?
Yeah.
Ya hii ya inaitwaje?
Si tulidraw, man.
Hii ya game.
The last game tulicheza na Spurs, Spurs bro.
Oh, but
Spurs inakuwa relegated, bro.
Sina kushow mkapigwa na Wolves.
ndio game yenye Richarlison alifunga dakika ya mwisho.
Na tunaacha Richarlison na venye wanakuwa na beef na Virgil, my guy.
In the last minute.
Wapigwe na Wolves. Ndio hii Tottenham. So kumaanisha
Tuka struggle against Burnley, bro, tukapigwa na watu
Is a joke.
At this point, man, Slot. Sijui kama itafika Slot.
Unaona anaweza sakiwa end of season.
Bro, mira asakiwa tu saizi tutafute interim manager juu anadu ni sawa bro, at this point nishakubali, man.
Sasa mnaweza drop mbaya.
Juu Slot anafanya nini?
Ai.
Hata tunaweza taka at least muingie champion.
Bro, unajua bro, I'm saying this with so much love for my team, but we only have one world class player kwa hiyo team saizi and it's Szoboszlai.
Mkuwe top 4.
Ekitike hakuna kitu anafanya.
Salah.
Okay, Ekitike, eh?
Salah.
Wame drop, bro. Mimi, there's no way you're gonna convince me that the team that won the Premier League last season ndo hii. Unajua Slot alianza hivi last season tukicheza na game ya nini ya PSV. Bro, tuchezeshe tu fast. Ni nini? Unajua ile kitu ya
Sasa huyu jamaa anaona Gakpo hapo anajizi.
Ana jam tu yani.
Zi, actually, again, I have so much respect for Gakpo, maze. Ni Christian pale.
Lakini
Lakini
Wa post zake ni za church. But yeah, bro.
but your but.
But you're too predictable, my guy. Too predictable, maze.
Yeah.
Bro, unaona venye mtu anasemanga I have a card under my sleeves. Jamaa vangi sleeves, man. So
Kadi zake zinaonekana.
zote zinaonekana, mazee.
zinaonekana zote.
Bro, cause akipatana na nini? Na right back mfiti.
Akuangi.
Anashikwa, bro, anashikwa. Anashikwa vizuri sana.
Though pia ninaona hata ukisemanga Gakpo.
Tunge sacrifice Gakpo aende Bayern alafu watu wachie Diaz.
Though kweli juu hiyo timu yenyu naona hiyo squad yenyu mli lose tu nani? Oh, wanaitwaje?
Mi kwanza usinikumbushe tulisign Isak na hajacheza.
Diaz. Wa. Yeye kazi yake ni kulea ndevu huko hivyo.
Bana jo. Na huyu jamaa alikuwa anamkemea akisema Gyökeres ame.
Ai.
Na siwezi score.
Ai.
Nijua alikuwa na nijua kuna injury, man, injury, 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 injury.
Haezi rudi hii season mpaka nini?
Hapana, ni next season manze. La, na atarudi akiwa fiti, my guy. Guaranteed 20 plus goals next season for
Ai.
Man U kuna rumors tunaweza sign Tonali wa Newcastle.
Alexander Isak. Tonali. Bro, kuna nini?
Juu Kase akienda.
Kuna bao ingine Tonali aliscore ingi. Sijui unakumbuka hiyo bao?
Bana jo.
Unacheki Tonali na Fernandes wanaweza work pamoja hapo kwa mid.
Ilikuwa deadly, eh?
Juu unajua saa Kase akienda Tonali replacement kali.
Casemiro. Sasa Casemiro ndio mkali.
So kuna rumors hivi.
Ai, Casemiro mimi wallahi Casemiro.
Kwangu umemrank.
Sikwangi nimemrank.
Lakini anajiprove kind of somehow.
Lakini sinaona players wao wamerudi rudi, Luke Shaw pale.
Ai ze.
Hata dogo kidogo hivi ni kama amepona, lakini sikuona amecheza hiyo game.
Dogu kuna time amecook. Kwanza hiyo January, bro. January, February hapo.
Lakini alicook tu game mbili tatu waka.
Injury kama on bench.
Bro, ni mimi ama siku hizi Premier League watu hupata injury haraka kuliko kitambo. Because we are feeling every other time we're talking about injuries, injuries this, injuries that.
Mbaya sana.
But nini, but niliona muhimu.
Bro, siku hizi hadi na watch F1 badala ya kuwatch Liverpool wakicheza, man. So ni watch Hamilton akikook pale.
Ona hata tennis, big hii ligi.
Unakapitia. I like the pressure. Hiyo pressure hiyo ya nini?
Unasema tu hivi hii season, my guy. But anyways, manze, I think that is a nice place to wrap it up at. No.
Yeah.
Yeah. Again, comment section, kindly like, subscribe, share. No, again, the whole shebang, man. No.
Bana.
Yeah, leave your thoughts and comments hapo kwa comment section. Let's
Glory, glory, Man United.
Yeah.
Haya kuna.
Whatever he has said, glory, glory, Man United.
Glory,
Yeah, it's a wrap.
glory, glory, Man United.
And yeah, a big shout out to Hadithi Studios for the space as per usual.
Bana.
You know, tutaongeza handles za Hadithi Studios in case you want to record, you want to shoot content, wewe ni content creator, sindio?
Unataka space.
We're gonna leave details pale kwa description, sindio? Yeah. Other than that, see you on the next one. Stay safe, stay woke, and hope Arsenal loses.
Ayo.